Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na sasa nimkaribishe Rais Evariste Ndayishimiye na yeye aseme yale ambayo tulizungumza kwa upande wake. Asante sana, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kunipa fursa hii ya kuzungumza na waandishi wa habari. Mengi ulishasema, ni kuhakikisha tu kwamba na mimi nakubali ambayo uliyosema. Kwanza waheshimiwa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa waziri wa serikali zetu mbili, maafisa wengine kutoka pande zote mbili, mabibi na mabwana waandishi wa habari. Kwanza ningeomba tushirikiane kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kufika hapa na kutukutanisha katika nchi hii nzuri ya Tanzania. Nataka kwanza niwafikishie salama za wananchi wa Burundi. Warundi walinituma niwaambie kwamba sasa hivi wako Warundi, sio Wahutu na Watutsi na Watwa, wamekwisha elewa uzuri wa umoja. Mheshimiwa, niruhusu tena nitoe shukrani zangu za dhati kwa kunialika kuja kuitembelea nchi ndugu na nzuri ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Tunawashukuru sana kwa mapokezi ambayo tumepewa, mimi pamoja na ujumbe wangu tangu tuingie nchini Tanzania. Tunashukuru kwa ukarimu mkubwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, mwezi wa 7 mwaka huyu ulitembelea nchi yetu ya Burundi. Tulikuwa na mazungumzo ya furaha, mazungumzo yenye matumaini kuhusu namna ya kudumisha zaidi na zaidi uhusiano kati ya nchi zetu mbili. Tulizungumza pia mbinu za kuinua uchumi wetu ukiwemo miradi ya mawasiliano kwa sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya miundombinu. Siku ya leo tumekuja kutimiza methali ya Kirundi, lugha ya kitaifa nchini Burundi, isemayo kuwa agafuni kabagara ubumwe n'akarenge, ikimaanisha kwamba jembe linalopalilia ushirikiano ni mguu, yani kutembeleana mara kwa mara bila kuchoka. Na muhimu zaidi pia, nimekuja hapa kukupongeza na kukupa moyo dada yangu kwa mfano mzuri wa uongozi bora na maendeleo unayoonyesha duniani na Afrika kwamba kina mama licha ya shida iliyoanza nayo ya kumpoteza shujaa wa sisi sote hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema huko peponi. Mheshimiwa Rais, dada yangu mpendwa, waheshimiwa Ndugu waandishi wa habari, tumekuja kudumisha ushirikiano wa kipekee, urafiki, undugu na ujirani mwema ulio kati ya serikali zetu na wananchi wetu kwa jumla. Burundi na Tanzania tuna mwelekeo mmoja na tunashirikiana kwenye nyanja za kisiasa na kiusalama ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndani ya ICGLR, ndani ya Umoja wa Afrika, hata kwenye ngazi za kimataifa UN. Hapa nikubalie Mheshimiwa Rais nizitoe pongezi zangu kwa nchi ya Tanzania kwa juhudi zake zisizokuwa na mfano katika kuimarisha Jumuiya ya Afrika Mashariki na jinsi inavyojitolea ili ihakikishe jumuiya yetu imefikia malengo yake. Kwa upande mwingine, serikali ya Tanzania imeahidi kuiunga mkono serikali ya Burundi kuwa wanachama wa SADC na kuziomba nchi ambazo ziliwekea Burundi vikwazo kwa kiuchumi kuviondolewa. Juhudi za kidiplomasia zinaendelea ili vikwazo hivyo viondolewe kabisa, na ushirikiano huo una mizizi ya kutoka mbali tangu enzi za mababu yetu. Mashujaa wetu hayati Ludoviko Rwagasore na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bega kwa bega walipigania uhuru kwa nchi zetu miaka ya 60. Tanzania iliwahifadhi karibu milioni ya wananchi wa Burundi wakikimbia machafuko yaliyokuwepo nchini kwetu tangu miaka ya 60 na 72. Na hivi karibuni mwaka wa 2015 wakati wa majaribio ya kuipindua serikali ya hayati Nkurunziza, Tanzania ilisimama kidete upande wa serikali ya Burundi. Asanteni sana wa Tanzania kwa mchango wenu na musije mukalegeza msimamo, kwani aluta continue. Tunautambua kwa namna ya pekee mshikamano serikali ya Tanzania na wananchi wa Tanzania kwa jumla mliotuonyesha nyakati hizo ngumu zilizotufikia nchini Burundi. Mwenyezi Mungu awarudishie maradufu. Tunamshukuru Mungu, nchi ya Burundi imefufuka kisiasa, kiusalama, jamii na kiuchumi. Idadi ya Warundi wanaorejea nyumbani kutoka uhamishoni ni ushuhuda mkubwa kwamba amani na utulivu vinatawala nchini. Kwa fursa hii, napendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, bila kusahau jumuiya yetu ya Afrika Mashariki kwa juhudi zao. Vile vile tunamshukuru Mungu kwa kusikia maombi yao ambayo yalipelekea vikwazo hivyo kupungua na kuelekea kutoweka kabisa. Ndugu waandishi wa habari, kumbukeni kwamba ziara yangu ya kwanza nchini Tanzania niliifanya mnamo mwezi Septemba mwaka wa 22 na 2020 na kukutana na marehemu Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika mji wa bandari wa Kigoma. Ziara zote mbili, leo na ile ya Kigoma, zinalenga kudumisha faini ya kidiplomasia na uchumi. Hapa nitataja mifano michache pekee. Upande wa Burundi, nchi bado haijasonga mbele katika sekta ya madini. Iko tayari kujifunza utaalamu wa Tanzania katika sekta hii na hati ya makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya madini tayari imesainiwa. Burundi hivi karibuni itaanza kuagiza makaa wa mawe kutoka Tanzania ili kuendeleza tasnia yake ya chuma. Nchi zetu mbili zimekubaliana kuhusu njia ya kufadhili kazi za ujenzi wa reli ya Uvinza Musongati na kazi zinaweza kuanza hivi karibuni. Serikali ya Burundi tayari imeanza kazi ya kukarabati na kuifanya ya kisasa bandari ya Bujumbura ambako kumetengwa sehemu ya ujenzi wa meli. Baada ya kuhitimisha kazi kwenye bandari hiyo ya Bujumbura, usafirishaji wa bidhaa na watu kati ya Bujumbura, Kigoma, Mpulungu nchi ya Zambia, bila sahau Kalemie nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakuwa rahisi sana tena kwa bei nafuu. Kazi za ujenzi wa barabara ya Mugina Nyanza-Lac zimekamilika, wakati zile zilizo kwenye barabara ya Nyanza-Lac Rumonge Gitaza zimeanza hivi karibuni. Sehemu ya Gitaza Bujumbura haitachukua muda mrefu kujengwa pia. Barabara hii itapunguza umbali na gharama za wasafiri wa malori ambao wanapaswa kufanya mtaro mrefu kwa sababu sehemu zingine za barabara ya Mugina na Bujumbura hazipitiki. Serikali ya Burundi inashukuru sana serikali ya Tanzania kwa kuahidi maeneo mawili kwa ujenzi ya bandari kavu ambayo itaruhusu kupunguzwa kwa gharama za usafirishaji na faini kwa wale biashara zao zitazidi muda katika bandari la Dar es Salaam. Kama sehemu ya ushirikiano katika sekta ya kilimo, Burundi iliomba Tanzania kuipatia ardhi inayofaa kulima karibu na mpaka ili kuongeza mazao yake ya miwa na hivyo kuongeza uzalishaji wa sukari. Tungependa kutoa ombi kama hilo kwa mazao mengi ambayo watafanufaisha raia wa nchi zote mbili. Kuhusu vita dhidi ya janga la COVID-19, tunafurahishwa kwamba kuna mafanikio yaliyokodiwa katika kampeni zetu kote nchini. Burundi imeweka kipaumbele hatua za kiafya, hasa kuwataka raia kutosogeana na upimaji ili mara tu baada ya kuambukizwa mgonjwa atibiwe nyumbani na baada ya kupona anaweza kufanya shughuli zake za kila siku. Tunajivunia pia kuwa juhudi za pamoja za nchi zetu mbili zimefanya uwezekano wa kuacha mipaka yetu ya pamoja wazi, na kwa hivyo tunaendelea na biashara wakati ambapo majirani zetu wengi walikuwa wamefunga raia majumbani kwao. Mwishowe, kampuni ya Burundi ya Itracom inayotengeneza mbolea za madini tayari imewasili nchini Tanzania na itaajiri Wafanyakazi wa Burundi na wa Tanzania kwa usawa. Tanzania itanufaika sana kwa swali la uagizaji mbolea litatoweka na pesa zilizookolewa zitaweza kuwekezwa katika sekta zingine. Ndugu waandishi wa habari, huyu ni ushuhuda kwamba wafanyabiashara wenye busara Burundi na Tanzania wanasafiri kwa mashua moja, ingawa uboreshaji inahitajika hapa na pale. Nanufaika na fursa hii ili kuwatolea wito wawekezaji wengine kuanzisha biashara zao katika nchi zetu hizi mbili. Kwa kuhitimisha, napendelea kumfahamisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na raia wote wa Tanzania kwamba tunaishukuru kikamilifu nchi ya Tanzania kwa kubali kubeba mzigo wa kuwakaribisha, kuwapokea kwa mikono miwili Warundi tangu miaka ya 60 wakati wa mauaji ya mwaka 72 na 93 na kuwarahisisha wakimbizi wanaohitaji kurejea nchi toka amani iliporejea nchini Burundi. Ifahamike kuwa zaidi ya 200,000 kati yao walipewa uraia zama za utawala na Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa wana haki kamili kama raia wa Tanzania. Tunawashukuru sana. Waheshimiwa, kabla sijamaliza niseme machache kuhusu usalama. Upande wa usalama, ushirikiano mzuri uliopo kati ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwenye mipaka yetu ni wa kuridhisha. Haya ni matunda ya ujirani mwema na kupashana habari kati ya viongozi wetu na wananchi wetu waishio mpakani. Pamoja na hali tulivu hiyo, kuna kundi linaongozwa na mwanasiasa wa Burundi Alexis Sinduhije ambalo linashirikiana na kundi la terrorism ADF. Lengo lake kubwa ni kuyumbisha usalama kwenye nchi za kanda la maziwa makuu. Kinachosikitisha ni kwamba wanaangamiza maisha ya wananchi wasiokuwa na hatia. Mwisho kabisa, ninatoa tena shukrani zangu za dhati kwa dada yangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na ndugu raia wa Tanzania. Ujumbe wangu na mimi tumepokelewa na ukarimu usio na kifani. Kama tunavyopenda kusema, Watanzania sio marafiki bali ni ndugu zetu. Ndugu zangu wa Tanzania, siku chache tu nilizokaa Dar es Salaam nilijifunza kwamba umoja ni nguvu na utengamano ni dhaifu, na tunaweza. Na nyumbani tunasema kwamba tukiwa pamoja tunaweza. Watanzania na Warundi wakishirikiana na sisi tukishirikiana kama viongozi, bila shaka tutaweza. I can assure you. Mwenyezi Mungu ailinde Tanzania, Mwenyezi Mungu ailinde Burundi. Asanteni.